Juu ya mwamba ulio imara, usiotikisika wakati wa shida. Dhoruba zivumapo, mawimbi makali, mwamba imara hautaangushwa. Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba, mwamba wa kale, jiwe la pembeni, msingi wake imara umesimama. Yesu ndiye mwamba imara, hautashindwa. Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba, mwamba wa kale, jiwe la pembeni, msingi wake imara umesimama. Yesu ndiye mwamba imara, hautashindwa. Wengine wanajenga juu ya mchanga, imani zao huyumba na kuanguka, mwishowe wanapoteza matumaini na kuangamia milele zote. Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba, mwamba wa kale, jiwe la pembeni, msingi wake imara umesimama. Yesu ndiye mwamba imara, hautashindwa. Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba, mwamba wa kale, jiwe la pembeni, msingi wake imara umesimama. Yesu ndiye mwamba imara, hautashindwa. Mimi nawe juu ya mwamba, tumaini litadumu milele. Mvua ikinyesha, mafuriko yajae, pepo zivume, hatutaangushwa. Mimi nawe juu ya mwamba, tumaini litadumu milele. Mvua ikinyesha, mafuriko yajae, pepo zivume, hatutaangushwa. Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba, mwamba wa kale, jiwe la pembeni, msingi wake imara umesimama. Yesu ndiye mwamba imara, hautashindwa. Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba, mwamba wa kale, jiwe la pembeni, msingi wake imara umesimama. Yesu ndiye mwamba imara, hautashindwa.
Mkono tu wa furaha hivi. Asanteni sana. Naomba niwaleteeni salamu za Sabato iliyopita iliabudu katika kanisa la Nyakato mjini Mwanza, na wakasema utakapokwenda Sabato ijayo kwa wasafiri wenzetu tupelekee salamu. Jamani, kama mnazipokea mseme amina. Ninayo furaha kubwa kusimama mbele za Bwana na mbele zenu, na hasa katika siku hii ya wanataaluma na wajasiriamali katika mji huu wa Arusha, nikiwa na viongozi wa ATAPE ngazi ya jimbo, mwenyekiti wetu Daktari Rabani pamoja na timu inayomsaidia, pamoja na viongozi wa ATAPE katika mkoa huu wa Arusha, lakini pia na viongozi wa ATAPE ngazi ya kanda na ngazi ya kanisa. Kama ambavyo imetangazwa, ndugu zangu, kwamba Mungu ametupatia chombo katika kanisa la Waadventista wa Sabato kinachounganisha wanataaluma kwa taaluma zao zote, wafanyabiashara kwa fani zao zote, na washiriki wote kwa ujumla, kwamba kupitia chombo hiki tena kazi fulani ambayo yawezekana Dorcas ama Amo ama vijana wengine zinaweza zisikifanye, lakini kupitia hii sindano ndogo, kupitia huu uzi mdogo, tena kazi fulani Mungu aweze kuifanya ili kuwafikia watu kwa kila kabila katika nchi yetu, kwa kila lugha na jamaa katika nchi yetu. Na hivyo ninaomba niwapendekezee hata kabla sijahubiri ya kwamba chama cha ATAPE ni chama chako, ni chama changu, ni chama kwa wachungaji, ni chama kwa wanataaluma wote. Na hivyo jamani, simseme amina kwamba Mungu ametupatia chombo tena. Ya hata kusema ni chama ni vile tu imezoeleka, tungesema chombo kingine cha kazi katika nyumba hii. Na kwa hivyo somo la leo lina kichwa kinachosema jenga, kama waimbaji walivyosema, hema yako kwa mti wa mshita. Jenga hema yako kwa mti wa mshita. Mti wa mshita usikusumbue, ni mti tu ambao wakati mwingine unaitwa mjohoro, na wakati mwingine imeonekana ndio uliotumika sana katika ujenzi wa ile hema ambayo Bezaleli pamoja na mwenzake waliamuliwa kuijenga, na inaonekana kwamba ndio mti imara ambao pia Mungu aliagiza uweze kujengewa lile sanduku ambalo ndani yake zitakuwemo zile amri 10 za Mungu. Na utagundua ya kwamba mti wa mshita ndio pia uliotengeneza madhabahu ambayo katika hiyo sadaka za kuteketezwa za asubuhi na jioni ziliweza kuwa zinatolewa, lakini pia ndio mti ambao utagundua ya kwamba ulitengeneza hata ile madhabahu ya dhabihu ya uvumba. Kwa hiyo ni mti bora katika nyumba. Yawezekana ukawa ndio, kama ni jiwe tungesema ndilo jiwe kula pembeni. Na waimbaji, Mungu tuwabariki. Hubiri lote mmemaliza. Kwa hivyo mimi nitatumia tu dakika chache kutoa wito, maana hubiri wamemaliza. Simseme amina. Ukitoka Arusha unakuja na hubiri la mhubiri, mhubiri anamaliza tu alafu mnaenda nyumbani. Lakini naomba niwaambie hivi, ninapokisoma kitabu cha Wafalme kinaanza kwa udhaifu, na hata unaweza usifikiri kuna kitu cha maana sana. Yaani lile fungu tu la kwanza linaanza kwa udhaifu. Lakini inawezekana kwenye kitabu cha Wafalme leo tukapata kitu kitakachotusaidia tena katika safari ya imani kama wanataaluma na wajasiriamali. Hebu angalia kitabu cha Wafalme wa kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza kinavyoanza. Na ni vizuri kuanza kwa udhaifu, kumaliza kwa ushindi.
Ni vizuri kuanza kama uliyeshindwa ukamaliza kama aliyeshinda. Ni vizuri kuanza na herufi ya A lakini ukamaliza na sentensi kuu. Na kwa hivyo kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya kwanza mstari wa kwanza inasomeka hivi. Naweza nikasoma kuanzia huku wakati nikimwandaa msomaji wangu apewe maiki baadaye. Nasema Mfalme Daudi alikuwa mzee, tena alikuwa mkongwe katika siku zake, nao wakamfunika nguo lakini asipate joto. Ndivyo kinavyoanza kitabu cha Wafalme. Yaani kinamtaja Daudi katika hali yake mbovu kabisa, kana kwamba si mtu ambaye aliwahi kushika kombeo akaleta ushindi kwa Israeli. Ukimsoma kwa fungu hili unaona ni kama mtu ambaye hakuwahi kuwa mtu maarufu. Maana nasema hivi, Mfalme Daudi alikuwa mzee. Hebu mimi kwenye mzee nisema alikuwa mzembe. Na kwa hivyo alikuwa mzembe, tena alikuwa goigoi. Hata kama ungempatia nini asingeliweza kufanya. Ukimpatia nguo hatapata joto, ukimpatia kinanda hataimbisha wimbo, ukimpatia wimbo hataupatia sauti, ukimpatia sauti daima atakosea, na hata kikosea ni kama hatarekebishwa. Na hivyo ninaona linaanza kwa udhaifu kabisa. Naomba niwaambie watu wa Burka, hata kama kuna mahali mmewahi kufanya kwa udhaifu, jipeni nguvu. Hebu waimbaji njoni muimbe kwanza tena. Huu wimbo wenu nimeupenda sana. Njoni muimbe, mmeshanichemsha. Mmeshanichemsha hapa. Mkongwe, mzee mkongwe. Bali hata ukimvika nguo hatapata joto. Ukimpatia fundisho hatapata joto. Ukimpatia kazi hatapata joto. Ukimpatia chama hataweza kukiona. Ukimpatia miwani hataweza kuona mbele. Mkongwe tena mzee. Kinachoanza ni mzee nadhani. Mzee halafu mkongwe. Na Biblia hata inasema ya kwamba wakamtafutia kabinti fulani wakampelekea naye hakukajua. Nadhani alikuwa ameisha huyu mtu. Sio yule mtu ambaye akimwona binti fulani anaoga tu maji, anaoga maji tu mbali, macho yanachemka, mwili unachemka, akili zinachemka, ni kama kila kitu kimekufa, miguu imekufa, hisia zimekufa. Biblia inasema wakamtafutia mpaka na chama cha ATAPE, nacho hakukijua. Huyu sasa hata Dorcas anafaa. Ninyi mlioimba kwenye kwaya vijana, huyu hata Dorcas hapa. Hebu imbeni ule wimbo. Imbeni ule wimbo. Kujenga merikebu au kujenga hema kwa mti wa mshita.
Jenga juu ya mwamba ulio imara, usiotikisika wakati wa shida. Dhoruba zivumapo, mawimbi makali, mwamba imara hautaangusha. Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba, mwamba wa kale, jiwe la pembeni, msingi wake imara umesimama. Yesu ndiye mwamba imara, hautashindwa. Nitajenga nyumba yangu juu ya mwamba, mwamba wa kale, jiwe la pembeni, msingi wake imara umesimama. Yesu ndiye mwamba imara, hautashindwa.